Zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu tumalize salama kabisa ili kesho tuamke salama na tujiandae kuja kuona mapambano ya kimataifa ya ngumi za kulipwa. Kwa kweli niwapongeze waandaaji wa pambano hili kwa hatua waliofikia mpaka sasa hivi. Ilikuwa ghafla sana, lakini tumekamilisha labda asilimia 90 hivi ya maandalizi ya pambano. Mwandaji ameshawasilisha kwa commission malipo ya mabondia wote, kwa sababu hicho kwanza ndio kilio. Waandaaji wetu wengine kuna changamoto, mnamaliza kupigana mnaanza kutafutana, mwandaji kapotea huku anatuma watoto. Lakini niwapongeze waandaaji wa pambano hili. Kwa kweli muda huu ninavyozungumza tayari wameshakabidhi kwa kamisheni malipo ya mabondia wote wanaocheza kesho, lakini pia wamekabidhi nyaraka zote za pambano kwa maana ya mikataba, na tuombe Mwenyezi Mungu mambo mengine yakamilike kwa wakati ili pambano liende na Watanzania wafurahi kupitia kisimbuzi cha Azam TV.
Kwa hiyo hamna shida, yani kila kitu kiko vizuri. Watanzania watarajie kesho fight ipo. Yeah. Waje kwamba kuja kumshangilia Ibrahim Class anakuja kushinda, kwa sababu sijawahi kushindwa na sitoweza kushindwa. Nitahakikisha nafurahisha Watanzania na nchi yangu vile nitetea nchi yangu kwa vile kwa ujumla. Kwa hiyo kazi kazi, niko fit.
Kwamba Mama Samia hakuna kinachoshindikana. Neno lako kwenda kwa Mheshimiwa Rais na Watanzania kwa ujumla.
Ndio kwamba nawaaminisha kwamba Mama Samia hakuna kinachoshindikana, kwa sababu tunajiamini na tuna uwezo kwamba tunaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo nakwambia kwamba mtu hawezi kuja mtu kwenye kutoka nchi fulani aje kwa Mama Samia aje kuchukua ushindi hapa kwa sisi hapa kwa Tanzania, itakuwa hapana, itakuwa ngumu. Kwa hiyo nachoambia kwamba Tanzania kwamba nitaitetea Tanzania yangu na vile vile nitahakikisha yani ushindi huwezi kwenda Mexico, utabaki hapa Tanzania. Ibrahim Class.
Ibrahim Class is a little bit overweight, but he has 2 hours to cut down the weight. But all the other fights are ready, so we're ready for a historical night of world-class boxing here in Tanzania. So we're excited for this. We'd like to thank all our sponsors, KCB Bank, Bajaj, Mo Extra, OTAP, White Sands Hotel, all the other people. Mama Samia, of course, we shouldn't forget her. She's been great support for the country, and all the other people around us here to push high-class world-level boxing here in Tanzania. We would like to see Tanzanian fighters reach a world-class level and fight on stages in Las Vegas and in Europe, in Dubai, and around the world. This is what we want to see for not only Tanzanian, but all of African fighters. We cannot just see African fighters being used as opponents, and we want them to be stars here. So we are excited and looking forward for a great night of international quality boxing.